Asema rahimahullahu ta'ala, an-naqidh al-awwal, kichenguzi cha kwanza, au al-awwal, an-naqidh al-awwal, kichenguzi cha kwanza, ashirku fi ibadati llah, ni kushirikisha katika ibada za Allah, wahdahu la sharika lah, peke yake ambaye hana mshirika, la sharika, hapana ushirika, lahu, kwake. Ashirku fi ibadati llah, kushirikisha katika ibada za Allah, wahdahu la sharika lah, peke yake hapana ushirika kwake yeye, la sharika lahu, hapana ushirika kwake yeye. Almusannif akaanza na kichenguzi hiki cha kwanza kwa kutaja kichenguzi kinachofungamana na ushirikina. Kwa nini? Kwa sababu ushirikina una mambo mengi sana. Miongoni mwa mambo kwamba ashirk yukhalidu sahibahu an-nara, ushirikina unamfanya mtu akawa ni mkazi wa motoni abadan. Innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alayhi aljanna wa ma'awahu an-nar, makazi yake ni motoni. Ameanza na ashirk kwa sababu shirk la yughfaru sahibuhu, hasamehewi mwenye kufanya shirki idha mata alayhi, akifa katika shirki. Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Na atahitaji hii aya hapo. Ameanza na shirki sababu inna sahibahu haramun alayhi aljanna, janna kwake ni haramu, janna kwake ni haramu. Lakini pia atakosa amani fil akhirah, duniani na akhirah atakosa amani, atakosa amani. Alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bidhulm ulaika lahumul amn wa hum muhtadun. Kinyume chake almushrikun. Na hii shirki si katika upande wa kusujudu kwa masanamu na kuabudu masanamu peke yake, kama alivyosema Al-Fauzani. Al-Fauzani ameeleza kwamba hii shirki ghairu munhasira fi ibadati al-asnam, na shirki si kwenye kuabudu masanamu tu, bali shekhe mwenyewe katika al-Qawaid al-Arba ameeleza kwamba Mtume sallama dhahara ala unasi mutafarriqina fi ibadatihim, minhum man ya'budu al-malaika, minhum ya'budu kadha, shams, ashjar, ahjar, qatalahum jami'an. Kwa hivyo shirki haipo tu kwenye kuabudu masanamu, hata ukiabudu malaika, ukiabudu makaburi na mfano wake, utaingia katika shirki. Ndio maana hapa akasema wadalilu qawluhu ta'ala, na dalili juu ya kwamba anna shirka yanqudhu islam almar'i. Dalili ya nini? Dalili ya kwamba kumbe ushirikina unachengua Uislamu wa mtu ni kauli yake Taala aliyekuwa ametukuka, inna Allaha la yaghfiru, hakika ya Allah hasamehi. Inna Allaha la yaghfiru ayushraka bihi, hakika Allah hasamehi akashirikishwa, hasamehi kumsamehe yule ambaye anayeshirikisha. Wa yaghfiru ma duna dhalika, lakini akifa kwenye shirki. Wa yaghfiru ma duna dhalika, na anasamehe dhambi ambalo liko chini ya shirki. Maaduna si kinyume, maaduna maana yake ni chini ya shirki. Usije ukasema kinyume hapo, kwa sababu kuna madhambi ni kinyume na shirki, lakini ni kufuru na hayasamehewi. Umeeleweka? Mtu akikufuru akikataa aya katika Qur'an anazingatiwa amekufuru murtad, lakini hajashirikisha. Ala sahihi, hajashirikisha. Mtu akikataa kuwa sala si wajibu, akasema sala si wajibu, amekufuru, lakini hajashirikisha. Kwa hivyo ukisema maaduna kinyume na shirki, maana yake haya aliyotaja hapa hayamkufurishi mtu, na Allah anasamehe tu mtu akifa katika hali hiyo. Watamassaka ba'dhum bidhahiri dhalik, baadhi yao wameshikamana na mafungu hiyo, ndio maana wao hawaoni kama kuna kufuru kwa mujibu wa aya. Madhambi yote yanasamehewa bwana, isipokuwa shirki tu, si ndio?
Sasa ni kwa sababu ya mafuhumu hiyo, lakini mafuhumu sahihi hapa, inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalik, na anasamehe dhambi lililo chini ya shirki, kwa sababu kufur ni karini wa nani? Kufuru ni jamaa yake na nani? Shirki. Kufuru yuko sawa na shirki, daraja yao ni moja. Ndio mafuhumu sahihi aya, liman yasha, tena kwa yule anayemtaka. Kwa hiyo shahidi ni wapi? Pale aliposema inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi, hapa ndio shahidi kwamba kumbe mtu akifa katika shirki hasamehewi. Sasa kama hasamehewi, maana yake amekufuru, huyo si Muislamu. Qala rahimahullahu ta'ala, wa minhu adh-dhabhu lighairi llah, miongoni mwa ashirku billah ni adhabu lighairi llah, ni kuchinja kwa ajili ya asiye Allah. Adhabu lighairi llah ni kuchinja kwa ajili ya asiye Allah. Haya, innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alayhi aljanna wa ma'awahu an-nar ma lidh-dhalimin min ansar. Innahu man yushrik billah, hakika ilivyo atakayemshirikisha Allah, faqad harrama Allahu alayhi aljanna, Allah ameharamisha juu yake aljanna. Ashahid qad harrama Allahu alayhi aljanna, janna haiharamishi isipokuwa kwa kafir. Hapo ndio shahidi. Wa ma'awahu an-nar, na makazi yake ni motoni, kwa maana atakaa milele hapo hapa pia. Wa ma lidhalimina min ansar, ay mushrikin, hawana washirikina wa kuwanusuru. Hapo pia ni shahidi. Ma lidhalimina ansar, sababu kafir mushrik la yunsar kwa sababu ya kufuru. Kwa hiyo maana kumbe shirki ndio ilikuwa ikizungumziwa hapo kuanzia inao shirki billah. Tayeb. Qala rahimahullah ta'ala, wa minhu adh-dhabhu lighairi llah, na miongoni mwa shirku billah ni kuchinja kwa ajili ya asi Allah. Kama yadhbahu liljinni, kama anayechinja kwa ajili ya majini. Kama yadhbahu liljinni, kama anayechinja kwa ajili ya majini. Ndio maana Alama Ibn Baz katika sharha yake ukurasa 38 aliulizwa kuna hukumu ya anayechinja inda binai almanzil au iktimali albina, kuchinja kwenye nyumba iliyokamilika au wakati wa ujenzi. Akasema fihi tafsili, hapa kuna tafsili. Fa in kana almaqsudu, ikiwa malengo al-itqa aljin fa huwa shirkun akbar, ikiwa malengo ni kujikinga na majini basi ni shirki kubwa. Sababu kuna mwingine anakwenda kuchinja, lengo ni kumwaga damu kwa ajili ya majini, kwamba wale majini ili wasidhuru pale, wanywe ile damu waondoke, au kaambiwa na mganga hivi. Hiyo ni shirki, kwa sababu unapokwenda kuchinja unamwaga damu kwa ajili ya majini, maana yake umekwenda kujikurubisha kwa majini kwa kitu ambacho wao wanafahamu hiki ni cha Allah peke yake. Kwa hiyo unakuwa umefanya shirki. Ndio maana wachawi hawawi ni kufar kwa kule kufanya uchawi, isipokuwa ni kwa sababu wanamshirikisha Allah kwa kujikurubisha kwa majini na vitu na ibada ambazo Allah anafanyiwa peke yake. Na wao majini hawakubali kumfanyia kazi mchawi, mganga, mpiga ramli mpaka ajikurubishe kwao na vitu kama hivi ambavyo majini yenyewe yanafahamu hizi ni hususia za nani? Za Allah. Kwa hivyo wanachinja kwa ajili ya kujikurubisha kwao. Fayakfuruna min hadha alwajh, kwa wajihi huu washirikina wanakufuru, waganga wanakufuru. Intabihu hapa, lazima mfahamu. Ukiulizwa sasa mchawi anakufuru kwa sura gani? Sasa unasemaje wewe? Utasemaje? Kwa sababu ni mchawi tu. Imam, mchawi anakufuru kwa sababu gani? Kwa sababu ya uchawi tu. Shiriki gani? Kwa sababu tunaweza kawa ni mganga anamiliki tu majini, Anamiliki majini, anatuma majini, anakufuru. Ni mchawi, ni mganga. Mtu akamwambia mimi uchawi wangu ni uchawi wa kheri, na anaswali. Sasa ndio hii nawaambia sasa, mchawi ilivyo, yeye anamiliki majini, anayatumia yale majini kwenye kufanya mambo yake, na yale majini hayafanyi kazi zake mpaka yeye, yaani pale majini anamwekea sharti ajikurubishe kwa hayo majini kwa vitu fulani. Hivyo vitu ambavyo majini wanaweka ni hususia za nani? Za Allah. Kama vile kuchinja, ndio usikia kafara, jamaa akamtoa kafara, akatoa kafara ng'ombe, si mbuzi, nini, wameenda kuchinja mlimani huko kafara. Maana yake wamekwenda kuchinja kwa ajili ya mashetani, ili mashetani wafanye kazi zao, wawaletee mambo ya siri. Fakafaru min hadha alwajh, wakakufuru katika upande huu. Kwa hiyo waminhu adhabu lighairi llahi, na miongoni mwa shirki ni kuchinja kwa asi Allah, kama yadhbahu liljini, kwa kama vile anayechinja kwa ajili ya majini. Kwa hiyo Sheikh bin Baz aliposherehesha akasema, fa in kana almaqsudu ittiqaa aljinni fa huwa shirkun akbar, ikiwa mtu anachinja kwa ajili ya kujikinga na majini, kuyaridhisha katika sura hiyo, ni shiriki kubwa. Na kule tulisoma katika thalatha usul kwamba kuchinja ni ibada. Ama in kana min babi ashukr ala ma anama Allahu alayhi, ikiwa unachinja kwa lengo la kushukuru alichomneemesha Allah juu yake baada ya kumaliza jengo lake au baitihi, la ba'sa bihi, sababu anamshukuru Allah, anamwaga damu lillahi, watu wanakula nyama. La yanala Allah luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum, lengo unachinja kwa ajili ya Allah, watu wanakula nyama, ndio nia yako ilikuwa. Tofauti na mchawi na mganga na mtu anakwenda kuchinja kwa ajili ya mashetani na mizimu, huyo anakuwa amefanya kufuru. Hiyo ni ibada min haithu kwamba wachinja lillah, min haithu kwamba unamchinjia Allah ni ibada, lakini min haithu kwamba unashukuru mtu, unamkirimu mtu, jais, inakuwa ni ada ambayo yani Uislamu umeruhusu. Lakini asili kumwaga damu, mwaga lillah, unasema bismillah lillah. Kaif haina mafundisho yani hii ni kuchinja kwa ajili ya nyumba, hii ni shukurani na jambo ambalo lilikuwepo na maulama wamelizungumza kwenye vitabu, jaiz, hakuna shida. Kama vile kumkirimu mgeni, unachinja lillahi, lakini watu wanakula nyama, lengo lako kuwakirimu wageni, lakini unachinja lillah. Kama hili pia unachinja kwa ajili ya kusadaka pia inakuwa hivyo. Haya yalikuwepo, haya yalikuwepo na ulama kuzungumza. Lakini pia Ibn Baz akauliza swali lingine, hukumu an hukmi dhabhi inda talati sultan. Amekuja kiongozi mtawala. Katika baadhi ya makabila kuna ada hizo. Baadhi ya makabila ukienda, akija kiongozi mtu mzima, yaani mtu ambaye anaheshimiwa, anatukuzwa, wanachinja kwa ajili ya kujikurubisha kwake. Sheikh Ibn Baz aliuliza swala hili akasema, ikiwa ni kwa ajili ya taadhimihi, si kwa ajili ya kumkirimu, kwa ajili ya kumtukuza. Ikiwa ni kwa ajili ya kumtukuza kwamba ni mtu mzito bwana huyu, akatukuzwa kwa kuchinjiwa, hiyo ni shirki. Lakini ikiwa ni kwa ajili ya kumkirimu mgeni na utukufu wake, aliyekuja ni mtu mzito, mnamkirimu, lakini mwachinja lillah, fala basa bihi, hakuna shida. Lakini pia kuna sura nyingine katika kuchinja, adhabu ta'dhima li sahibi alhaq, kuchinja kwa ajili ya kumwadhimisha mtu aliye kwenye haki. Kwa maana imetokea katika baadhi ya makabila kunakuwa na magomvi, mathalan kabila hili na kabila hili, au mtu fulani na mtu fulani, wa kabila hili wa kabila hili. Panapopita sulhu, ambaye alionekana yeye alikuwa kwenye haki anachinjiwa kichinjwa. Baadhi ya makabila hata huko Afrika ukitembea unakuta mambo yapo. Kwa hiyo kuna haja ya mambo kukaririwa. Aliuliza Ibn Baz akasema, hadha la yajuzu liwujuh, hilo halifai, lianna fihi tashabbuh bil jahiliya, kuna kujifananisha na jahilia. Wa huwa min jinsi ma yafalu almushrikun, katika jinsia wanafanya washirikina. Na haya maneno yapo katika Majmuu al-Fatawa Sheikh Ibn Baz, maqalati wa rasailihi. Masala ya mwisho katika kuchinja kaburini.
Kuchinja kwenye makaburi. Ikiwa Sheikh Ibn Baz anasema katika sheria yake, ikiwa mtu ameenda kuchinja kwenye makaburi, lengo ni kuwachinjia wale, lengo ni kuchinja kwa ajili ya wale ambao wako pale, ni kufuru. Lakini ikiwa ni kuchinja lillahi, lakini amekwenda kuchinja pale i'tiqadan wa dhannan minhu anna lahu mazia, kwa kuamini kwamba pale kuna fadhila na kuna utukufu zaidi kwenda kuchinjia pale, hiyo ni bid'a, si shirki, ni bid'a. Hiyo ni bid'a. Kisha akasema au lilqabr, au kuchinja kwa ajili ya kaburi, kama nilivyoeleza hapo, Tayib, leo tumevuta kwa sababu ya mukaddima, Kwa hivyo nadhani insha Allah taala tuishieni hapa. Kesho tutakata vichenguzi kadhaa hivi. Kwa leo tutulizane hapo tufahamu vizuri. Wabillahi tawfiq.